Naam, ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe ni 5 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba bajeti ya Masauni na maswali polisi. Okay, hiyo ni bajeti ya Masauni na maswali polisi. Huku nako sababu wanaume kupigwa na wake ni zipi? Taifa utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 8. Hapa anasema kwamba Samia atetea safari za nje, asema lengo ni wawekezaji waje na fedha zijae mifukoni, aeleza kuhusu katiba mpya na waliotajwa na CAG. Okay, naam, taifa hiyo kiundani zaidi utaipata kwenye hili gazeti lako la Mwananchi. Naam, hapa nasema kwamba bei petroli diesel yaongeza kasi ya kupaa kwa bidhaa. Okay, naam. Mezani na kuta gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba kwani bado ngapi? Hiyo ni Yanga ya tangulia kafu Ruvu ya komaa. Okay, ni baada ya kutoka sare ya 0-0. Okay, naam, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African. Okay, naam, katika Premium ligi kuu leo ni Mbeya Kwanza versus Prison, ambayo game itapigwa saa 8 kamili mchana katika viwanja vya Maji Maji. Huku nako Pablo acharuka amtaja Chama BM3 asema bado wamo. Okay, naam, huyo ni Pablo. Bila kusahau Simba versus Ruvu Shooting, hiyo game itapigwa siku ya Jumapili tarehe 8 mwaka 2022 saa 1 kamili usiku pale kwa Mkapa. Okay, na Feitoto hata kwa ganga angecheza. Okay, Feitoto. Naam. Jamvi la Habari ndio gazeti nalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Royal Tour yaanza kulipa. Rais Samia asema kuruhusu tu vipande vidogo vidogo vya filamu hiyo, Tanzania imeshapokea mambo mengi yaliyoingiza mabilioni ya shilingi. Timu ya wataalamu wa filamu kutoka Marekani yatua Dar es Salaam na kuanza kutoa semina kwa wadau wa filamu nchini. Okay, naam, hapo katika habari picha tukimwona ni Mama Samia Suluhu Hassan akiwa na huyu mdau wa filamu kabisa duniani nguli huyo. Naam, amesema kwamba serikali yajipanga kurejesha mawasiliano ya barabara kule Songwe. Naam, huku nako wanaotajwa ripoti ya CAG wanachukuliwa hatua. Huyo ni Mama Samia akasema wanaotajwa katika ripoti ya CAG wanachukuliwa hatua. Okay, naam. Jamvi la Habari tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Rais Samia aishukuru Azam Media kwa kudhamini ligi kuu. Huku nako FIFA yaitoza Senegal faini ya milioni 418, hivyo yaitaka kucheza mechi moja ya ushindani bila mashabiki kisa vitochi. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba Samia asema urais hauzoeleki, ataja mipango uendelezaji gesi, umeme, mambo aliyo kabili, atoa dukuduku wanaosema anapiga mwingi. Okay, na mtefana ukiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Huku nako IGP Sirro Panya Road wamenivunjia heshima. Huyo ni IGP Sirro asema Panya Road wamemvunjia heshima. Huku nako wachumi watoa angalizo kupanda bei ya mafuta. Okay, hao ni wachumi watoa angalizo kupanda bei ya mafuta. Naam. Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Pablo awashukia mabeki Simba Sports Club. Huku nako Mohamed Salah na iogopa Man City kuliko Real Madrid. Huku nako Yanga yapunguzwa kasi ya ubingwa, Ruvu Shooting ya ibana ko Kigoma mwanzo mwisho, Mkwasa alia kunyimwa Bao. Okay, naam. Majira ndo gazeti ambayo ninalo mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba kilio bei ya mafuta cha tawala kila kona. Okay, huku nako waajiri waaswa kuchangamkia fursa ya punguzo la michango. Naam, huku nako msako wadaiwa wa mikopo kuanza. Msako wadaiwa kwa mikopo waanza. Huku nako Mwigulu awaahidi ushirikiano na mazingira bora kwa wawekezaji. Na Majira nikiuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Ruvu Shooting ya ibana mbavu Dar es Salaam Yanga African. Hapa katika habari picha tukimwona huyu ni mshambuliaji wa Yanga, huyu ni Fiston Mayele katikati akipambana na mabeki wa Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu NBC Tanzania bara uliochezwa jana kwenye uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Timu hizo zilitoka suluhu ya bila bila kufungana. Picha hiyo kama unavyoona hapo katika habari picha. Huku nako Simba kufanya kufuru kwenye usajili ni upi? Ukizama ndani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi kuhusu klabu ya Simba Sports Club imeanza kufanya usajili wa nguvu msimu huu. Okay, naam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti linalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Samia apangua hoja Royal Tour safari za nje, asema nchi itapata zaidi ya bilioni 7, ataja faida ya safari zake nje, ajivunia kasi ya ukuaji uchumi. Okay, naam. Hapa anasema kwamba waagizaji wafafanua sababu ya kupanda bei ya mafuta. Huko nako mjadala polisi panyarodi watarajiwa bungeni leo. Na wavuvi nao wadakwa na mayai ya mamba meno ya kiboko. Okay, hao ni wavuvi wadakwa na mayai ya mamba na meno ya kiboko. Taifa Leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 17. Habari Leo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa najuza kwamba Yanga yashindwa kutetema tena. Okay, huko nako Minziro ampa ufungaji bora Mpole. Okay, naye Pablo atoa sababu za sare. Huyo ni Pablo atoa sababu za sare. Uhuru kweli daima, tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, no kurasa zake za mbele katika habari kuu hapa inatujuza kwamba IGP Sirro awatumia salamu panya lodi. Okay, huyu ni IGP Sirro, huyu ni mkuu wa majeshi wa polisi nchini IGP Simon Sirro akiwapa pole wananchi waliojeruhiwa na kikundi cha panyarodi alipofanya ziara yake katika kata ya Kunduchi, Kunduchi Mtongani. Hapa tukimwona katika habari picha hivyo IGP Sirro awatumia salamu panya rodi. Okay, huku nako mkoa kinara matumizi mitishamba watajwa. Mkoa kinara matumizi ya mitishamba watajwa. Huku nako Waziri Nchemba awahakikishia wawekezaji mazingira bora. Okay, Uhuru tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba msimamo Yanga inaongoza ligi kuu Tanzania bara ikiwa na pointi 56, na Ruvu Shooting yapunguza kasi ya Yanga katika ligi kuu. Okay, naam. Sala Frank aibuka na salama. Okay, huku nako hatima ya Coutinho kujulikana leo. Naam. Mezani nakuletea gazeti lako ila Daily News. Daily News nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba fuel price in Tanzania much cheaper. Okay, hapa sema why 1.3 trillion spending in inherits IMF. Okay, na Daily News tugeza nyuma upande wa michezo na burudani najuza kwamba results Ruvu delay Yanga Taita. Okay, ako ndo hapa sema kwamba Simba vow to abuse back stringer. Okay, The Citizen nalo katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba transporter in spin as fuel jumps further. Okay, hapa sema government taha in new move to increase hot exports to over 2 billion.
Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nilopita siku ya leo, siku ya Alhamisi kabisa, ikiwa tarehe ni 5 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa na kuletea hizi kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.